Baba, nakushukuru kwa wema wako, asante Bwana kwa uaminifu Bwana. Baba, ninakushukuru kwa sababu ni mwaminifu Bwana, umenilinda, umenitunza Jehova.
The land is blessed.
Litukuzwe jina lako Jehova. Ukaangalia ujenzi wangu Bwana Baba, na ukabidhi katika jina la Yesu Kristo.
The Lord is on our side.
Mwaka 2025 nikaweze kufanikiwa, nikaweze kumaliza ujenzi wangu Bwana katika jina la Yesu Kristo.
The Bible says he spat from his mouth the water like a river to take the woman, to take her life, to take her marriage, to take her business.
Maji kama mto yamchukua mwanamke, yachukua maisha yake, yachukua ndoa yake, yachukua biashara yake. Wakati anakwenda yale maji, Biblia inasema katika Ufunuo, ardhi ambayo ni udongo
And while that water was going, the Bible says in the Revelation, the land which is the
Wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu unayetenda Bwana, wewe ni Mungu unaonekana Bwana. Nakabidhi ujenzi huu mikononi mwako, nakabidhi ujenzi ukakamilike katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ni mwaminifu, wewe ni mlinzi wa yote Bwana. Asante Bwana katika ujenzi huu Bwana.
soil,
ukafunua kinywa chake, akachukua mikono yake, hakufungua mikono yake, mdomo tu,
opened its mouth, and it opened the mouth.
acha mkono
Amen, amen. Yote Bwana, asante Bwana katika ujenzi huu Bwana. Baba, ukakamilike katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu, wewe ni mweza wa yote Bwana. Ukalinde ujenzi wangu we Jehova, ukalinde nyumba yangu we Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zote za giza zikashindwe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Ninakabidhi ujenzi katika nyumba hii Bwana. Jesus.
ikafunua kinywa chake.
Amen.
And he opened its mouth when the
Wakati adui na
Amen.
enemy too, in his
mdomoni mwake
Amen.
mouth,
ametoa mto,
Amen.
released the
maji kama mto.
Amen.
water like a river, and the
Ardhi nayo ikasema, na
Amen.
Bible
vile kama mdomo.
Amen.
the mouth.
Ufunuo haraka, tunaingia kama sita kuingia mwaka.
Hallelujah. Ufunuo wa Yohana.
Baba, ukanilinde Bwana, ukanitunze Bwana. Baba, ukahakikisha ujenzi unakamilika Bwana. Asante katika jina la Yesu Kristo kwa sababu wewe ni mweza yote Bwana. Baba, ninakushukuru kwa kuona mwaka mwingine huu Jehova. Ni kwa neema yako Jehova nimeona mwaka mwingine. Ni kwa neema yako Bwana umenipigania, kwa neema yako umenilinda. Baba, asante kwa sababu utaenda kufanya Jehova.
Minutes to enter into the year.
Ufunuo wa Yohana 12 tunaanzia moja kwa moja mstari wa 15.
The book of Revelation 12, verse 13.
Jesus.
Nyoka akatoa katika kinywa chake
Nyoka akatoa mdomoni mwake nyuma ya yule mwanamke maji kama mto, amfanye mwanamke achukuliwe na mto.
nyuma ya yule mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mtu yule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake.
Nchi ikamsaidia binadamu, nchi nayo ikafunua kinywa. Nyoka
Yes.
A serpent opened its mouth.
amefunua kinywa,
Fanya ujenzi katika nyumba hii nikamalize salama Jehova. Mwaka 2025 naitamkia baraka katika jina la Yesu. Naitamkia baraka katika jina la Yesu Kristo. Ujenzi ukamalizike mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unaonekana Bwana. Natamka baraka katika ujenzi huu Bwana. Natamka baraka katika ujenzi huu Bwana. Asante Bwana Yesu kwa sababu ni mwaminifu. Asante Mungu kwa sababu ni mweza yote Bwana. Baba, ninakushukuru kwa utakatifu wako. Ninakushukuru Mungu ukanilinda, ukanitunze, katunze afya yangu, katunze kila kitu ninachokifanya Jehova.
imesimama bila mdomo.
Cannot be reached without his mouth.
Yes.
Ndio maana niliyokufungua hapa, nimekufungua kwa kinywa
That's why the one who the mouth of his mouth and in the name of Jesus.
lazima awepo mtu anayesema kwa kinywa, waachilie watu hao, waachilie waachilie familia hii, waachilie biashara yake.
There must be a person who speaks by his mouth. Release, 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 release his business.
Amen.
Hallelujah.
Mwaka huu tunaovuka
The year that we are crossing in
Amen.
na mwaka huu tunaopokea,
and the year that we are receiving
Amen.
mwaka huu
is overnight.
Amen.
utakuwa historia katika maisha yako,
Amen.
The history of your life.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
haijawahi kutokea.
Amen.
Amen.
It have never happened.
Niko hapa, nimetumwa na Yesu Kristo
I'm here.
Amen.
I'm sent with Jesus Christ.
kumwangusha aliyekuwa anaangusha maisha yako,
Katika jina la Yesu hana mamlaka.
The one who was pulling you down.
kumwangusha aliyekuwa anaangusha,
Katika jina la Yesu hana mamlaka.
kumwangusha aliyekuwa anaangusha kiroho, kumwangusha aliyekuwa anaangusha.
Katika jina la Yesu akadondoke. Akadondoke katika jina la Yesu.
Inua mikono, sema hakuna kuanguka.
Hakuna kuanguka tena.
Not down anymore.
Amen.
Listen, sema
Sikiliza.
Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule.
ikafunua nchi, ikafunua mdomo wake, ikameza adui.
Yes.
The enemy
Ametoa silaha ya mto
Amen.
released the weapon of the
kupitia kinywa chake,
Amen.
below his mouth,
kinywa chake
Amen.
his mouth,
mto umetoka
Amen.
and the river came out
ili kumeza
Amen.
to devour the woman
anayekimbia
Amen.
who was ready
aweze kujiokoa.
Amen.
to be able to save herself.
Kuna watu nawaona hapa,
Amen. Amen.
There are people seeing here.
maisha yako ni ya kukimbia
Your
Katika jina la Yesu.
tu, kwa sababu kuna watu wamefunua
life is to run.
Katika jina la Yesu.
kinywa kwenye biashara,
Maji haya.
There are people who open
kuna watu wamefunua kinywa kumaliza.
Katika jina la Yesu. Katika
There are people who open
Leo Bwana amenituma, ardhi ikafunua kinywa chake,
jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ikafunua kinywa chake, ikameza kila mtu aliyeinuka.
Katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Every river that I have listed against you, listen.
Ikafunua kinywa chake.
And it opened its mouth.
Ardhi ikafunua kinywa chake, ikameza mtu yule yule joka
Mtauni
Amen.
katika kinywa chake.
Amen.
Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake, akajificha.
Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake akajificha.
Hawezi tena kutoka. Kila joka akaondoka kwenye maisha yako.
Katika jina la Yesu Kristo namtoa yule joka. Katika jina la Yesu akatoka yule joka kichawi. Katika jina la Yesu. Baba nene,
Kila mwizi wa nyota yako lazima akamatwe. Kila mwizi wa uchumi wako lazima akamatwe.
katika jina la Yesu.
Kila mwizi wa kazi yako lazima akamatwe.
Katika jina la Yesu.
Kila mwizi wa ndoa yako lazima akamatwe.
Katika jina la Yesu.
Chochote kilichotumika
Katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu.
Tonight,
kama kuna kitu gani nyumbani kwako kiwekwa, kikaonekana wazi.
Asante Yesu. Katika jina la Yesu Kristo kikaonekane.
comes out.
Katika jina la Yesu.
Sitasema hapo, utasema nyumbani.
I will read
Katika jina la Yesu.
Kitabu cha Biblia tunaingia mwaka
Katika jina la Yesu. Bado dakika tatu, bado dakika tatu kuingia 2025. Bado dakika tatu kuingia 2025. Baba ninakushukuru, ninasema asante Mungu wa rehema. Bado dakika tatu Bwana kuvuka Bwana. Wewe ni mwaminifu Bwana, asante.
Salvation.
Asante Yesu.
And that is good news.
Yes.
I will make sure. I will make sure
Amen.
Misri
the Egyptians
Asante Yesu.
wanatekwa nyara na Waisraeli.
Katika jina la Yesu.
captive with the Israelites.
Katika jina la Yesu.
Soma sasa.
Kitabu cha sasa Kutoka 3:19.
Nisaidie Bwana, litukuzwe jina lako. Ninakushukuru Mungu kwa uaminifu wako Bwana. Linda nyumba hii Bwana, na ikabidhi mikononi mwako Jehova, ukaipigania, ukailinde, ukailinde dhidi ya wabaya wote wanaofuatilia nyumba hii Bwana. Kila nguvu zote za giza zikaweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu ni mwaminifu. Asante Mungu kwa sababu ni mwaminifu Bwana.
Kila aliyeshikilia nyota yako
Ni upako wako Yahweh, ni upako wako Bwana,
sema tena, sema haraka.
Ni upako wa kibabe.
Sikiliza
ni upako wa kibabe katika jina la Yesu.
yote haya, upande huu na upande huu, ni maombi tuliyoomba kwa mwaka mzima.
All of them. This side and that side. They are the prayers that we pray for the whole
Jina la Yesu.
Leo lazima utoke na sasa,
Touch it in jina la Yesu.
is
Touch it in jina la Yesu.
lazima utoke na majibu.
I touch it in jina la Yesu.
Soma
Nami najua ya kuwa mfalme wa Misri hatawaachia
ya kuwa mfalme wa Misri hatawaachia
Katika jina la Yesu.
asipolazimisha kwa mkono wenye nguvu.
Ndiyo.
Kwa hiyo nitaunyosha mkono na kuipiga nchi ya Misri kwa maajabu ambayo nitayafanya huko baadaye.
Kwa hiyo nitanyosha mkono wangu na kuwapiga watu wa giza kwa maajabu ambayo leo yatafanyika hapo baadaye, sio baadaye, leo.
Sasa
Katika jina la Yesu. Leo hii
Sasa mfalme wa giza achia,
mfalme wa Misri atawaachia
tukuza wewe Mungu na kusifu wewe Mungu kwa sababu ni mweza wa yote Bwana. Ubarikiwe Mungu, uinuliwe kwa sababu ya upendo wako Bwana. Ukazidi kunipigania, ukazidi kunilinda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu, kanilinde katika mambo yangu, kalinde katika kazi zangu.
hataondoka mikono mitupu.
mikono mitupu. Kila mwanamke Mwebrania.
Kila mwanamke malizia pale chini.
Yes.
Na hivyo ndivyo,
Na hivi ndivyo mtakavyowapokonya Wamisri zao.
hivi ndivyo mtakavyowapokonya Wamisri wachawi, watu wa giza.
Ndio.
Kuna watu huko hapa leo tutatumia kupokonya.
Yes.
Simama haraka dakika moja hii.
Amen, amen, amen. Katika jina
Sijui kama dakika ziko sawa, imeshafika.
You.
Mikono yako juu.